Lakini turuende mbele, turudi nyuma. Huyu kocha akishindwa kutuletea mafanikio, sijui tutamlaumu nani, sababu wachezaji wetu wote walisajiliwa na kocha aliyeondoka, na kocha aliyeondoka alisajili wachezaji kwa mfumo anaoujua yeye. Sasa sijui kama huyu kocha anayekuja atakuwa na mfumo kama kocha aliyeondoka ili aweze kuishi na wachezaji vizuri. Hiyo tunasema kwamba ni muda utaongea.
Namuita kocha ni Chekibobu. Wewe unasemaje kuhusiana na neno hilo la Chekibobu kwa kocha?
Uzuri wa mtu sio tabia yake.
Lakini jinsi ambavyo ukimuona unamuonaje? Ataenda kufaa kabisa na wachezaji wataweza kuchukua yale ambayo ya uwanjani tu, sio mpaka uchekibobu wake.
Kuwepo chekibobu wake, kuvaa macheni, kuchora tatuu, kusimtoe kwenye uthamini wa kufundisha mpira. Hao wenzetu waliochukua yule mtoto wa miaka 35, hebu nipe historia yake, amechukua ubingwa wapi? Japo tunaambiwa kwamba acheki, akicheka timu imeshinda. Kumbuka Tanzania sisi Simba hatuhangaiki na timu nyingine. Mpaka sasa hivi tunahangaika na timu moja tu ambayo ndio inayotutesa wapinzani wetu. Kwa maana natumaini majukumu ya kwanza atakayopewa huyu kocha mpya, jukumu la kwanza ambalo naamini ndio jukumu mama atakalopewa ni kuhakikisha kwamba tunaondoa uteja kwa wapinzani wetu. Mimi
Tuko live moja kwa moja kupitia Like Media kuweza kuzungumza na mzee Kamwe ambaye tuko naye moja kwa moja. Wengi mtakuwa mnafahamu huyu ni shabiki kindakindaki wa Simba ambaye mara nyingi amekuwa akisafiri na Simba katika maeneo mbalimbali na majinasibu kabisa kuwa mmoja kati ya watu ambao wanaifuatilia Simba na anaipenda sana Simba. Sasa nimempigia simu kuweza kuzungumza naye hasa kuhusiana na swala zima la tetesi ambazo zinazungumzwa kuhusiana na kocha Dimitar Pantev kutoka pale Bulgaria, lakini alikuwa ana coach timu ya Gaborone kutoka pale Botswana, na moja kwa moja niko naye hapa hewani mzee Kamwe niweze kuzungumza naye kuhusiana na hilo swala. Je, mtazamo wake ukoje? Mzee Kamwe, habari ya muda huu?
Salama kabisa, habari ya koko huko?
Safi kabisa, mambo yanakwendaje?
Napambana, ndio jioni imeshafika hivi, tunajiandaa kurudisha majeshi nyumbani kupumzika.
Ndio, na nimekupigia nikifahamu wewe ni shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Kuna swala hili la kocha. Vipi unaonaje kuhusiana na kocha Pantev ambaye anazungumzwa kwamba huenda katua ndani ya kikosi cha Simba? Sasa bado hajatangaza kuhusiana na kocha huo, lakini huko aliko ameshaaga kabisa huko Gaborone, Botswana. Na taarifa ni kwamba anatua ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wako hili limekaje?
Kwanza nashukuru sana kwa kuniuliza swali hili. Ni halo.
Ndio.
Kwanza nashukuru sana kwa kuniuliza swali hili.
Ndio.
Naomba nilijibu kama mzee Kamwe.
Ndio mzee Kamwe, karibu.
Mimi maoni yangu moja kwa moja bado naendelea kusema nilikuwa nahitaji makocha wazao wa safari hii wawe kwenye upande wa kuiongoza Simba. Lakini kwa kuwa mimi sio kiongozi wa Simba na wenzangu ambao ndio viongozi wa Simba wana malengo ambayo wameyaona kwamba ya kiasi gani, wameonelea kwamba makocha wa kigeni wakija na tufikisha kwenye nchi ya ahadi. Mimi sina tatizo na hilo. Kuhusu kocha, kama wamemwajiri kocha wa timu ya Gaborone ya Botswana, ni moja ya makocha bora, ni moja ya kocha anayejua mpira, ni moja ya kocha ambaye ana CV kubwa, ni moja ya kocha ambaye anaweza akatuletea mafanikio.
Ndio.
Lakini turuende mbele, turudi nyuma. Huyu kocha akishindwa kutuletea mafanikio, sijui tutamlaumu nani, sababu wachezaji wetu wote walisajiliwa na kocha aliyeondoka, na kocha aliyeondoka alisajili wachezaji kwa mfumo anaoujua yeye. Sasa sijui kama huyu kocha anayekuja atakuwa na mfumo kama kocha aliyeondoka ili aweze kuishi na wachezaji vizuri. Hiyo tunasema kwamba ni muda utaongea. Lakini mimi kwa yule kocha kuletwa kwenye timu ya Simba, mimi sina doubt yoyote kuhusu hilo, na imani kwamba ni kocha bora, ila tunachotakiwa kusubiri matokeo ya uwanjani ndio atakayojulisha kwamba ni kocha wa kiwango gani.
Sababu tumeshaona mara nyingi wanakuja makocha wanapewa CV kubwa sana, lakini ikishafikia kipindi cha kuonyesha vitendo tayari watu wanaandamana, wanaanza kusema hatuwataki, hatuwataki, hatuwataki. Hiyo nayo ni tatizo kubwa.
Sasa mzee Kamwe, unazungumza kwamba ni kocha mwenye viwango. Viwango ni kwa sababu amecheza na Simba tu na wametoka sare na mchezo mmoja amefungwa kwao, ndo kipimo halisi ambacho Simba wameona kama ni kocha bora, na kuchukua ubingwa wa Botswana ambao kachukua na huko Kameruni. Mnafikiri ndo kipimo ambacho kinaelezea uwiano kati ya huko alikotokea na kazi aliyoifanya na yale na ukubwa wa Simba aliyokuwa nao?
Kwanza ukumbuke huko Kameruni alikochukua ubingwa hakuchukua na timu kubwa,
Ndio.
alichukua na timu ndogo.
Ndio.
Na ukumbuke Botswana alipochukua ubingwa hakuchukua na timu kubwa, amechukua na timu ndogo. Kule Kameruni kuna Yaounde nini ile matimu makubwa, na hapo Botswana hapo kuna timu kubwa, lakini ameweza kuchukua ubingwa kama vile alivyo angepewa Mtibwa hapa Tanzania, ama angepewa JKT, ama angepewa TRA.
Ndio.
Kwa maana tayari ameonekana ni kocha ambaye ana uwezo wa kuishi na watu na akawakuza vipaji na vipaji vikaonekana. Sasa endapo atakapokuja kupewa wachezaji wenye viwango, natumaini atakuwa ni kocha tishio sana.
Kwa hiyo unasema pamoja na kwamba amechukua ubingwa katika maeneo hayo, unaweza ukafananisha ligi za nchi hiyo pamoja na ligi ya Tanzania na akashindana kweli kutokana na mazingira aliyopo, na Tanzania ikijiunga na Simba basi anaweza kuifanikisha Simba pia kwenye mashindano ya kimataifa na akafanya vizuri.
Kumbuka Tanzania sisi Simba hatuhangaiki na timu nyingine. Mpaka sasa hivi tunahangaika na timu moja tu ambayo ndio inayotutesa wapinzani wetu. Kwa maana natumaini majukumu ya kwanza atakayopewa huyu kocha mpya, jukumu la kwanza ambalo naamini ndio jukumu mama atakalopewa ni kuhakikisha kwamba tunaondoa uteja kwa wapinzani wetu. Mimi ukiniuliza moja kwa moja, endapo kama wamegoma kuajiri makocha wazawa, huyo ni kocha sahihi kuwepo Simba.
Kwa hiyo kocha mzawa ambao ulikuwa unataka wepo, ulitaka wepo Matola, si ndio?
Sijasema awepo Matola, kuna makocha wengi wakubwa na Matola akiwepo.
Kama nani na nani mwingine ukiachana na Matola, kocha mwingine mzawa ni yupi ukiachana na Matola?
Sababu Matola, mimi ukiniambia Simba namba moja wa Tanzania achio timu ni nani, namba moja nampa Matola, namba mbili nampa Morocco, namba tatu nampa Mgunda, namba nne nampa Mediani.
Kwa hiyo ndo ambao ulitaka wakae kwenye benchi la Simba. Mngekubali wana Simba na mngewaelewa wakati mmezoea kuziona sura za wazungu.
Hao unajua Watanzania tumeishi kwa kukariri. Hii tatizo la kukariri ndio linalotutesa sana sana sana. Kwa maana hiyo, mimi mwenyewe ambaye sasa hivi nina maoni ya kutaka kocha mzawa, tayari inaonekana kama ni msaliti fulani vile nisiipendea Simba mafanikio mema. Lakini tumekaa hapa na Fadlu, tumemuona amefikia mahali uwezo wake kwa umefika mwisho. Juzi timu ameachiwa Matola, umeiona timu ilivyojaribu kucheza ikaonekana kidogo kama ni timu ambayo inaweza kuwa ni timu. Sasa hivi tukishaletewa kocha mwingine inabidi tena arudi juu ya meza aanze moja, mpaka muda tena wa kuifanya izoee timu, yale atatokea tena hatumtaki, hatumtaki, hatumtaki. Lakini kwa kuwa Tanzania asili yetu ni kupenda vya nje, manake siku hizi hata vya Kichina tunaviona vya maana, basi tumpe nafasi na tumuombee mafanikio. Sisi shida yetu ni klabu yetu ya Simba ipate mafanikio. Akipewa mzawa akituletea mafanikio itakuwa ni bora, na pia akipewa mgeni akija kutuletea mafanikio pia itakuwa ni bora.
Kwa hiyo unahisi kama timu angepewa Matola pengine ingeweza kufanya vizuri zaidi kwa sababu imeshaonesha mwanga.
Natumaini Matola alikuwa ni mtu sahihi, lakini siwezi kuongea sana kwa sababu wenye mamlaka yao tayari wana maamuzi yao binafsi.
Kwa hiyo sasa kama shabiki wa Simba uko tayari kuipokea kauli kama ile ambayo Fadlu Davids alishawahi kuisema kwamba nipeni muda nitengeneze timu. Timu tunaijenga, kwa sababu akija yeye mwenyewe hatasema tunaiendeleza, manake atataka ijenge timu kwa misingi yake mwenyewe. Wewe kama shabiki wa Simba utakuwa tayari kusubiria timu ijengwe?
Mimi ni mwanademokrasia na naheshimu maamuzi ya mtu, na nina imani timu kwa kocha mpya haiwezi kujengwa kwa siku moja. Ni lazima timu iandaliwe, lazima akija tumpe muda, na tutakapompa huo muda lazima tukubali kwamba je, tunakubali kushindwa kwanza kabla ya kuweza. Tukikubali kushindwa kabla ya kuweza, yule kocha atafanikiwa, lakini tukikubali kuweza kabla ya kuanza, hatuwezi kufanikiwa, naye tutamuona hafai. Lakini katika nafasi ya kumpa muda, mimi ni mmoja wapo wa kusema kwamba kocha akija akipewa timu apewe na muda, na tukubali matokeo yote yatakayotolewa na kocha mpya, ukiacha Matola kwa kocha atakayekuja, tukubali matokeo yote yatakayokuja kwa kocha atakayeletwa.
Wakati unasema mpewe muda na mwezi wa 11 tu mnacheza na wapinzani wenu wa jadi Yanga, mnafikiri mkifungwa na Yanga tena mara 7 mfululizo mtaendelea kuamini kwamba endelee kuifundisha tena Simba wakati mnaendelea kupasuka tena? Mko tayari kulipokea hilo?
Mimi mpaka sasa hivi matokeo kufungwa na Yanga nimeshapokea siku zote, wala sijawahi sisikitiki tena, sababu kufungwa na Yanga hakusababishwi na kocha wala na wachezaji. Kufungwa na Yanga kunasababisha na uongozi haujaamua tuwafunge Yanga. Uongozi ukiamua tuwafunge Yanga, hata kama timu angepewa nani Hassan Mgosi, Hussein Mgosi, bado timu ingeifunga Yanga.
Ndio. Sasa kwani hao viongozi wanacheza mpira au wanaocheza ni wachezaji na makocha ambao wanapanga kikosi? Viongozi wanaingiaje hapo?
Natumaini wewe bado ni kijana, sio mtu mzima. Mipira ya dabi ya Tanzania ni dabi inayochezwa kwa mifumo ya miaka ya 50 kurudi nyuma, na hii mifumo haijawahi kubadilika. Tunachezaga ndani ya uwanja na tunachezaga nje ya uwanja. Kwa maana hiyo, nje ya uwanja ni maandalizi ya timu na ndani ya uwanja ni utendaji wa timu.
Sasa hapo mzee Kamwe, ndio.
Sasa sisi mifumo ya uendeshaji uchezaji wa Simba na Yanga kwa nje ya uwanja ni mifumo ambayo tume moja kwa moja. Kwa hiyo hatuwezi kufanikiwa kama viongozi hawataamua kusema sasa turudi kwenye misingi ya kuifunga Yanga.
Sasa mzee Kamwe hapo watu si anaweza kahisi kwamba wanazungumzia mambo ya ulozi ukisema nje ya uwanja kuifunga Yanga.
Mambo ya ulozi hakuna.
Ndio.
Mambo ya ulozi hakuna. Huwa tuna miiko ya kucheza ya Simba na Yanga ikiwepo, huwa na hata tunakuaga na kambi maalumu zinazowekwaga mpaka nje, saa nyingine mpaka hata nje ya Tanzania kwa ajili ya kuiandaa timu kwa ajili ya kucheza dabi. Lakini siku hizi kucheza dabi kumekuwa ni sawasawa na kupanda basi hapa kwenda Tabora kucheza na TRA na kumaliza mechi na kurudi hapa. Hatuwezi kufanikiwa kwa hili.
Yote katika yote, bila shaka unauamini uongozi wa Simba kwamba umefanya utafiti wa kutosha kabisa mpaka kupata kiongozi wa benchi la ufundi. Wamejiridhisha kwamba ni kocha ambaye atawapeleka pia katika hatua bora kama ambavyo Fadlu Davids aliyopeleka kwenye fainali ya shirikisho. Nadhani mtavuka mpaka kwenye kwenda fainali kwenye Champions League.
Kwanza kabisa malengo ya Simba sio kufika fainali.
Ndio.
Malengo ya Simba kwenye klabu bingwa ni kufika nusu fainali.
Ndio.
Kama tutafika fainali itakuwa ni bonus. Unajua shida ni moja, Simba ni moja ya timu kubwa Afrika. Hatuwezi kupanga mipango ya kufika ya kuishia group stage. Sisi tunatakiwa tukaishia kama walivyosema viongozi fainali. Kwa maana hiyo natumaini kocha atakaye kuwepo na malengo yakitimizwa na kila kitu kikiwekwa sawa, uwezo wa kufika nusu fainali tunao.
Watu wanamuita kocha ni wanamuita kocha majina ya zamani walikuwa na wanaitwa Chekibobu. Wewe unasemaje kuhusiana na neno hilo la Chekibobu kwa kocha?
Uzuri wa mtu sio tabia yake.
Lakini jinsi ambavyo kimuona unamuonaje? Ataenda kufaa kabisa na wachezaji wataweza kuchukua yale ambayo ya uwanjani tu, sio mpaka uchekibobu wake.
Ndio maana nasemaje, uzuri wa mtu sio tabia yake. Kwa hiyo kuwepo chekibobu wake, kuvaa macheni, kuchora tatuu, usimtoe kwenye uthamini wa kufundisha mpira. Ni mtu amekaa darasani, amesoma, amechukua vyeti vyake, ameingia uwanjani, amefundisha Kameruni, ameipa timu ubingwa, amefundisha Botswana, ameipa timu ubingwa.
Huyu hao wenzetu waliochukua yule mtoto wa miaka 35, hebu nipe historia yake, amechukua ubingwa wapi? Japo tunaambiwa kwamba acheki, akicheka timu imeshinda. Haya, hebu niambie huyu mbishoo na huyu asiyecheka, nani ambaye amepata mafanikio kwenye mpira? Kwa hiyo uvaaji wa mtu, mwendo wa mtu, sauti ya mtu isimfanye mtu akawa mnyonge. Maanake kumbuka, nataka nikwambie neno moja gumu, hata hawa wanaoitwa mashoga, unaweza ukaonyeshwa sura ya shoga alafu ukakataa, ukamkuta ana sura kama chungu lakini ni shoga.
Ndio. Ndio.
Alafu ukamkuta mtu ana sura nzuri lakini ukaambiwa ni bondia na ni bingwa wa dunia.
Acha bwana.
Kwa hiyo sura ya mtu isimfanye akanyimwa haki yake katika mfumo wake wa kimaisha.
Yote katika yote unaona kabisa Simba sasa huenda wakapata kitu kizuri kwa jinsi ambavyo Simba alicheza na Gaborone. Wachezaji wa kawaida lakini ambao walionyesha uwezo mkubwa. Unaona kocha huyu sasa kwa upande wa kikosi cha Simba wataanza kucheza pira biliani sasa, kwa sababu watapata wachezaji ambao wana quality kubwa na yeye pia ni kocha mzuri.
Hili swali la mafanikio ya Simba uwanjani kwa kutumia kocha mpya, naona kwamba sitaweza kulijibu. Nachoweza kukijibu ni kwamba tuache muda utaongea. Anaweza kaja na mpira biriani, waliopo wanataka pira spana. Anaweza kaja na pira spana, waliopo wanataka pira biriani. Ni kwamba hawezi kufaulu. Hii kupata kocha na kupata mafanikio ni kitu kimoja kinaleta bahati nasibu, ni sawasawa na kufanya usajili. Angalia mfano wenzetu walikuwa wanasajili makocha wa maana, wanawacha katika mazingira ya ajabu. Sasa hivi wameweza kupata makocha ambao hawaeleweki. Walikuwa wanasajili wachezaji wa maana, wanaacha katika mazingira ya ajabu. Sasa hivi wanapata wachezaji ambao hawana viwango, wa garibobu wanaangushiwa kocha. Kwa hiyo mimi ningeona tusubiri, muda utaongea.
Kwa hiyo kocha wa Yanga ambaye unamsema majirani zenu wanaanza kumnanga kwamba ni kocha ambaye mpira lake alieleweki. Hilo pira unaweza ukalietaje? Ndio hilo unaosema pira sipana au pira gani hiyo?
Unajua majirani sio Yanga tu, hata Azam ni majirani zetu.
Ndio.
Wewe ndio umenilazimisha tu kusema kwamba ni Yanga, lakini hata Azam ni majirani zetu.
Sawa.
Wanacheza mpira ambao haupo tena kwenye malengo yao yaliyowapatia mafanikio. Ndio maana sasa hivi kelele zimeanza kwamba hatumtaki, hatumtaki. Unajua duniani tunatafuta magoli geta wazuri.
Ndio.
Unapompata goli geta unatakiwa umlinde, sababu wewe unaweza ukachukua tena miaka kumpata goli geta mwingine. Kwa maana hata unapompata kocha mzuri unatakiwa umlinde ili uweze kuendelea kwenye mfumo. Lakini ukimpata kocha mzuri akikosea pointi kidogo umemtimua, umetafuta mwingine, ndio haya yanayotokea sasa hivi. Kwa hiyo tumpe nafasi kocha wetu, ndio atakuja kutujulisha kwamba ni mpira pana au ni mpira biriani.
Lakini ndio. Lakini wakati unazungumza haya kwamba upande wa pili, kwa maana upande wa Yanga wanazungumza kuhusiana na kocha wao. Huyu kocha ndio ambaye amewakanda nyie, alafu anasema anacheza mchezo mbaya wakati amewakanda watani wa jadi ambao ndio furaha ya wananchi. Unafikiri wananchi wanakupungukiwa na nini hasa kwa huyu kocha? Au majungu tu?
Wanasema kipato huleta majivuni.
Na nyie mnasemaje nyie ambao mlikandwa sasa?
Sasa sisi tulikubali matokeo. Na kusema kwamba kipato huleta majivuni namaanisha kwamba walitegemea kuwa na mafanikio kila siku. Sasa ikitokea bahati mbaya wakakosa mafanikio kidogo, wanajihisi kwamba wao sio watu wa kukosa mafanikio. Lakini kwenye mpira duniani hakuna timu isiyofungwa, hakuna timu isiyotoka draw, wala hakuna timu isiyofunga.
Ndio.
Ingekuwa ni hivyo saizi Guardiola asingekuwepo Man City. Amepitia kipindi kigumu sana msimu uliopita, lakini kwa kuwa wenzetu walijua kwamba kwenye mpira kuna matokeo matatu, natumaini Guardiola umemwona msimu wa pili na ameendelea kuikocha Man City. Lakini wao sasa hivi kwa menendo inayoendelea kwa majirani zetu, itakuwa kila baada ya mechi tatu ya nne wanaajiri kocha, mechi tatu ya nne wanaajiri kocha. Hii tuache tu, muda utaongea.
Basi mzee Kamwe, mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi, angalau umechangia chochote na tumesikia maoni yako.
Asante sana.
Asante sana. Naam, ni mzee Kamwe ambaye nilikuwa nazungumza, mzee Shabani Kamwe ambaye nimezungumza naye sasa hivi. Ametoa maoni yake na kile kitu ambacho anahisi kiko sawa kutokana na kocha ambaye Simba anaenda kumsajili sasa, kumwajiri sasa katika klabu hiyo. Anaitwa Dimitar Pantev kutoka pale Bulgaria ambaye alikuwa anafundisha Gaborone United kutoka Botswana. Simba mara baada ya kukutana katika michezo miwili, mchezo wa kwanza wakishinda kwa mbinde pale Botswana na baadaye akatoka sare pia kwa mbinde hapa. Simba wakipiga dua nyingi wakatoka mwisho wa siku wakasema tunakutaka wewe kocha, na mambo yamekuwa bora kabisa. Na sasa bado nasubiria Simba watangaze kocha na mambo mengine yaendelee. Mimi naitwa Lugano Israel, mpaka wakati mwingine. Asante sana wewe ambao umesubscribe na endelea kusubscribe channel hii. Mpaka wakati mwingine.